Huma Nabii Musa alipofika aliwanyeshelezea wale mbuzi maji. Baada ya kuwasaidia wale mabinti wawili, thumma tawalla ila dhil, kisha akaenda kwenye kivuli kidogo chini ya kijimti akakaa na kupumzika. Hakuhitajia ashukuriwe na wale mabinti wawili, hakuhitajia shukurani. La nuridu minkum jazaan wala shukura. Ndivyo tunavyofunzwa. Ukimsaidia mtu usitake akulipe, usitake shukurani, msaidie uondoke. Kwa hivyo alivyowasaidia akaenda kukaa kwenye kivuli kupumzika, kwa sababu alikuwa ana shida na njaa nzito. Alipokaa kwenye kivuli, faqala, akamwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi, ewe Mola wangu, inni, hakika ya mimi, lima anzalta ilayya min khairin faqiru, chochote utakachoniteremshia na utakachonipa kutokana na kheri, basi mimi ni mwenye kuhitaji. Akaomba hii dua, lakini wakati huo aliwasaidia watu wale mabinti wawili, hajahitaji shukurani wala hajahitaji malipo. Akamwomba Mungu kwamba chochote utakachonishushia kutokana na kheri, mimi ni mwenye kuhitaji. Tunajifunza nini? Tunajifunza nukta ya kwanza hapa, alifika aliwasaidia mabinti wawili. Kwanza hakuhitaji malipo wala hakuhitaji shukurani. Leo hii sisi tabia hii hatunayo. Tuna tabia tukimsaidia mtu kwanza kabisa tujionyeshe kwa watu, la ilaha illallah, watu watuone kama tumesaidia. Pili, tukishasaidia ima tulipwe au tupewe shukurani za juu. Ndiyo Uislamu unatufunza unaposaidiwa utoe shukurani, lakini unayesaidiwa Uislamu haukufunzi uilazimishe kuipokea shukurani kwa lazima. Hapana, saidia uondoke. Mwenyezi Mungu pekee ndiyo ambaye anakuona. Kwa hiyo mafunzo mazito katika hii aya na katika